Kijitabia alichonacho Fahyma mwanamke wa Rayvanny Vanny Boy, baada ya kuonekana kwamba mpaka kwa mashemeji zake amekuwa na tabia ya kwenda na nguo ambazo kiuhalisia sio nguo nzuri na za heshima, na hiyo imejitokeza sehemu mbalimbali ambapo amekuwa akienda yeye na Rayvanny, na mwisho wa siku nguo ambazo amekuwa akizivaa, aisee, unaweza ukamuuliza Rayvanny mara mbili mbili kwamba huyu ni mwanamke wako ama ni mwanamke wa jirani yako, lakini kiuhalisia wa kumlaumu na lawama zote ambaye anastahili kuweza kupewa ni Rayvanny mwenyewe, kwa sababu huwezi ukamwacha mwanamke wako tena mtu ambaye unatamani kuja kumoa, ambaye kiuhalisia kuanzia mashemeji wanajua paja lake likoje, lakini pia wanajua mpaka yani baadhi ya michoro mingine ambayo haistahili kuweza kuonekana. Sasa ni tabia ambayo Rayvanny anashindwa kujicontrol, na nahisi kabisa kwamba huenda kukawa na utofauti kati ya yeye na Fahyma, kwamba labda Fahyma hapendi kuambiwa, lakini naamini kwamba kwa Rayvanny sitaki kuamini kwamba mwanamke ambaye anatamani kuingia naye kwenye ndoa mwisho wa siku awe na tabia ambazo na hulka ambazo za kujiachia mpaka kwa mashemeji akiwa anavaa mavazi ambayo si mazuri na ambayo hayana nidhamu. Sio mara moja, sio mara mbili, kwenye moment tofauti tofauti Fahyma amekuwa akivaa nguo za ajabu sana. Mwisho wa siku mpaka mashabiki na wao yani imewafikia kwenye koo kwamba it is too much, yani imefikia hatua kwamba yani mpaka mashabiki wamechoka kuona mwili wa Fahyma, kwa sababu kila moja, ninaamini kwa wale ambao wanafuatilia sana profile ya dada yetu Fahyma, yani asilimia ya mashabiki wengi wanajua paja la Fahyma, wanajua mpaka mchoro ambao haukustahili kuweza kujulikana. Yani imefikia hatua kwamba ni kama anajidhalilisha, na hata mwanaume wake pia Rayvanny anashindwa kuelewa kwamba mwanamke ni stara, mwanamke ambaye kiuhalisia anatamani kuja kumuoa na kumfanya kama mke wake, alafu haya ambayo yameendelea kufanyika na kuhifadhiwa, kwa sababu siku hizi mambo kidijitali, vitu vinahifadhiwa na umri haujawahi kuganda. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa Fahyma, kwa umri wake hivi sasa anachukulia kawaida, lakini naamini endapo kama angechukua mfano kwa wanawake wengine kama kina Zuchu, wakina Aunty Ezekiel na baadhi ya mastaa tofauti tofauti ambao kiuhalisia kwa sasa wameamua kutulia. Mtu kama Gigy Money mpaka amefikia hatua yeye mwenyewe anaamua kuolewa na anaamua kutulia, ni jambo ambalo kila mmoja ameweza kufurahia. So pia hata kwa baadhi ya mashabiki wa Fahyma wanatamani sana kumuona Fahyma na yeye anabadilika, anakuwa katika maisha mengine ambayo yeye na Rayvanny wakiwa mume na mke. Nafikiri itampasa aanze kubadilika kuanzia mwenendo wake mpaka mavazi ambayo kiuhalisia ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Fahyma imejaa picha nyingi ambazo kiuhalisia ni picha za nusu utupu. Sasa si vyema, si furaha kwa mashabiki ambao wanampenda Fahyma na wanamtakia mema, kwa sababu kitendo cha sisi kuzungumza na mashabiki pia kuzungumza, hatuzungumzi kama labda tunampangia Fahyma ama hatutaki na hatupendi the way ambavyo wanavaa, lakini tunatamani kuweza kumuona akiwa ni mwanamke ambaye anaheshimika, anapendwa na jamii, lakini anakuwa mfano wa kuigwa. Lakini kwa hivi sasa hakuna mwanadada ambaye anaweza akasimama mbele na akasema kwamba anatamani kuwa kama Fahyma, kwa sababu moja tu ambayo inamwangusha sana Fahyma ni kutokuwa na mwenendo mzuri wa kimavazi, na nafikiri hapo ndo anapofeli yeye, na hata mwisho wa siku mashemeji pia na wao wanashindwa kumheshimu kwa sababu ya mavazi yake ambayo sio mazuri. Cha msingi sina la ziada, ila tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni HatuboiMedia, it's me msanuaji kama msanuaji. Kwa biashara zaidi na kwa promo mbalimbali ni cheki kwa nambari 0684006225. Hapo utakometisha kinoma noma. It's me msanuaji kama msanuaji.